Kisha hapa kushiriki na watoto hawa ambao wana uhitaji na wanatuhitaji sana kina mama.
Mimi naitwa Happy Francis, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Wezesha Mwanamke.
Tusiishie hapa, tufanye zaidi na zaidi vile Mungu anavyotupa nafasi, basi tufanye.
Wezesha Mwanamke makazi yetu ni halmashauri ya manispaa Singida, na tumelenga zaidi kuwawezesha wanawake.
Asanteni sana kwa kushiriki mchezo mzuri. Zawadi yenu nitawapa mimi mwenyewe baadaye.
Tunaamini kwamba ukimwezesha mwanamke umeinufaisha jamii nzima.
Asante. Zawadi yenu ninayo mimi. Mmerudi tena wengine.
Na tunafanya kazi kwenye makundi ya wanawake pamoja na makundi ya watoto. Lakini pia tunaposema watoto tunalenga watoto wa makundi yote, wako watoto walio wazima na watoto wenye ulemavu. Na kwa siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 11 tunaadhimisha siku ya kutoa, Jumanne ya kutoa.
NBC Benki wadhamini wetu, tuko na wadhamini wengi ikiwemo NMB Benki, CRDB Benki, SIDA ambao ni mtandao kutoka Kwere, lakini pia tuko na NBC Benki ambao mpaka sasa hivi wako na sisi hapa hawajatuacha.
Tuna utaratibu sisi kama Wezesha Mwanamke kufanya matendo haya ya huruma kwa wale wahitaji. Mwaka jana tuliwatembelea magereza, mwaka juzi tuliwatembelea watoto kituoni, mwaka juzi ile nyingine tulienda hospitali kuwaona wagonjwa na kuwapatia zawadi mbalimbali.
Tunamshukuru sana meneja wa benki ya NBC, Benki ya Taifa ya Biashara, naye ni mama ambaye akasema hapana, kama mama nitashiriki na watoto hawa, hata kama sitakuwepo watakuwepo vijana wangu, na wako mpaka sasa.
Lakini mwaka huu tumeona tufanye tendo hili kwa namna ya tofauti kidogo. Tumeamua kuwafikia watoto walioko katika shule lakini wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti.
Na wao kwa namna ya pekee walisema watacheza mziki na watoto hawa kama ishara ya upendo NBC na watoto hawa. Lakini pia kuna watoto na waona wana mchezo wao, ni visoda
Kama unavyoona kwenye bonanza hili, tumewaandalia michezo watoto kutoka shule 6 zilizoko katika halmashauri ya manispaa Singida.
drafti. Naomba mwalimu kiongozi,
Tumewachukua watoto walioko Somoku, tumewachukua watoto walioko Tumaini Viziwi, tumewachukua watoto walioko Unyankindi, tumewachukua watoto walioko Minga, lakini tumewachukua pia watoto walioko Ipembe na Sabasaba chuo jumuishi.
watabomoa na kujenga. Tunaomba wasogee mbele kidogo ya mabesa kuu. Watoto wa Ipembe, watoto hao ni wa Ipembe na wana ulemavu wa akili.
Tumeamua tuwalete watoto mahali pamoja, wacheze, wafurahi, lakini pia kuwabadilishia mazingira yale walioyazoea. Kikubwa ni nini? Tunataka tuwarudishie furaha yao, nao wajisikie kwamba wako kwenye jamii inayowapenda na inayowajali.
Ulemavu wa akili na viungo, na uoni
Kwa hali hiyo, leo kama unavyoona watoto wamefurahi, wamecheza mpira, wamevuta kamba, wameruka.
wanaonyesha hapa wanavyoweza kufanya kazi, wanavyoweza kutengeneza kile ambacho wamefundishwa darasani.
Tumewapatia zawadi za aina tofauti tofauti, watoto wamefurahi sana.
Kwa hiyo ninaposema kwamba watoto wenye ulemavu wanapaswa kumweka ndani,
Mfano wa zawadi.
Mfano wa zawadi, tumewapa mipira ya kucheza, tumewapatia mahitaji, mafuta ya kupaka, sabuni, lakini pia tumewapa madaftari pamoja na kalamu.
ninamaanisha haya: watoto wanaweza na wanathubutu, na hapa sasa wanabomoa, watabomoa na kujenga.
Lakini sio hivyo tu, kupitia bonanza hili tunafanya changizo kwa ajili ya kupata fedha za kuwawezesha hawa watoto wenye ulemavu wapatiwe kadi za bima ya afya.
Asante sana. Watoto hawa ni walemavu wa akili, viungo pamoja na uoni hafifu. Wanashiriki kazi hizi. Sasa wewe kama kina mlezi ambaye umemweka mtoto huyu ndani, ukaona namna gani mtoto huyu unamfanyia makosa na unamnyima haki yake ya msingi, na mimi ninaweza kusema unafanya ukatili sana.
Tumebaini kwamba watoto hawa hawana uhakika wa matibabu, na inapotokea wanaumwa basi wamejikuta wakitembea kwenye vituo vya afya kuomba msaada watibiwe bure. Kwa hiyo sisi tumelenga kuwapatia watoto 150 kadi za bima ya afya zenye thamani ya zaidi ya shilingi 7,650,000.
Kwa hiyo mwache watoto waende shule jamani. Tunao walimu ambao wanaweza kuwafundisha watoto hawa.
Na hii tunaipataje?
Mungu amewapa kipawa cha namna ya tofauti sana, anaweza kumtengeneza mtoto na akawa faraja kwako.
Tumeweza kuwashirikisha wadau na marafiki mbalimbali ambao tumewapa kadi na kuwaomba michango. Tayari mpaka sasa hivi tumeshapata kadi za, tuna wadau ambao wameweza kuchangia zaidi ya kadi 35 hapa kupitia hapa, lakini wengine wameahidi na tutawafuatilia.
Usimweke ndani, unamnyima haki yake ya msingi. Watoto hao wenye ulemavu wa akili, viungo pamoja na uoni hafifu wamefanikiwa, na mshindi anasimama wa kwanza, kasimama.
Kikubwa tunataka mapema Januari watoto watakapokuwa wanafungua shule tuwakabidhi kadi zao za bima ya afya kupitia bonanza kama hivi, wapate kadi zao za bima ya afya, lakini mabinti wale tuwapatie taulo za kike ili waweze kujisitiri na waweze kufikia malengo yao.
Wa pili, asante sana. Wa kwanza alikuwa ni mwanadada. Hongera sana wanawake oye! Wanawake tunaweza. Mwanamke wa nguvu ameamka kinara namba moja. Namba tatu kainuka naye ni mwanamke.
Tunasema tuwashike mkono ili waweze kufikia malengo yao.
Jamani, asante sana,
Una ujumbe gani kwa taasisi zote za kama zenu hizo ambazo kuweza kufanya matendo kama haya ya ku
asante sana, asante sana.
Ujumbe wangu kwa taasisi na kwa jamii kwa ujumla, tuwe na moyo wa kuwaona na kuwajali wenzetu, kwani ni binadamu kama sisi, wanahitaji kupendwa kama sisi, wanahitaji kuhudumiwa kama sisi.
Mshiriki wetu anaendelea na utengenezaji wa kile alichokiharibu namna hiyo. Asante sana, zoezi limekamilika. Hongera kwako mwalimu kwa mafunzo na malezi bora ya watoto wetu. Mbarikiwe sana wazazi.
Tuwe na fadhila walau kuonyesha upendo kwa wale ambao ni wahitaji.
Tumemaliza.